Bebi wangu mimi ninavyokuambia. Haki ya Mungu, hata akitokea watu sasa hivi wakiniambia ni wewe Ringo unachagua kufa au umwache huyo demu.
Kweli.
Naambia mimi nachagua kufa. Eh. Mimi nakupenda wewe, yani sijui nisemeje. Yani.
Sasa hizi jamani.
Salama, wa karibu tule bwana.
Sawa.
Alafu samaki mtamu jamani.
Samaki wa sio miogo. Cha anakuwa mtamu siku zote.
Njoo.
Nije. Wewe tuongee na jamaa.
Sawa.
Bwana, mambo vipi?
Kwani mbona ugumu sana?
Kwa nini?
Una date na Halima.
Eh.
Halima Kijicho mpaka anajiita Halima Kijicho pale Buza, wewe uelewe baba. Acha mambo ya kijinga sasa nikwambie taarifa zake huko.
Yeah. Mm.
Kama ulikuwa hujui, naona labda ndo penzi lako jipya.
Mm.
Mwenzako kulala na wanaume 7 8 ni kawaida.
Aha, sasa mimi nisijui habari za mpenzi wangu. Sio wanaume nane mwenyewe ananiambiaga wakati mwingine 20, siku kakosa sana ndo 10.
God have
Halima namkubali.
Mbona kajinga?
Kwa nini sasa?
Wewe unavyoona hivyo kawaida.
Ni kawaida kwa mpenzi wako akiwa anakuambia ukweli ni kawaida. Mimi nampenda, nimeridhika.
Sasa nikupe taarifa.
Mm.
Nikupe taarifa.
Mm.
Juzi kajiuza kwa mtu ambaye inasemekana ana umeme.
Mm. Eh.
Hey.
Ah, ni kawaida, yani yeye akiwa na umeme sisi tunashirikiana inakuwa vizuri. Sasa unasema masuala ya umeme. Halima akatembea na kakaangu, nikamwambia yameisha, si ndugu mimi na kaka. Halima hana neno. Wewe unazungumzia umeme, wewe umeme wa nini?
Ungeondoka tu kaka.
Baby.
Eh? Eh baby.
Ungeondoka.
Njoo bwana, samaki anapoa huyu jamani.
Sawa. Vipi umeridhika lakini na majibu yangu?
Namshukuru Mungu.
Tafuta, yani wewe mwanaume oa, sasa hivi sio kuangalia wanawake.
Anakwambia nini baby?
Akali mroho.
Unajua kuna wanaume wengine wa akili zao bwana. Eti ananihadisia habari zako wewe. Sasa mimi namwambia nazijua habari zako. Leo naona rasta wa kwanza duniani Mbeya.
Na nilimbea kweli, ulioni ilivyo leusi.
Eh, hii ndo
Bora hata mpenzi wangu na rangi. Yule kazidi weusi.
umeona? Ah, wewe mweusi sana.
Ila samaki wa Seya mtamu.
Ah, yani Aslay huyu haribugi. Kuhusu samaki. Na leo sijakuchukulia miogo yake nao mitamu laini.
Kesho tunakuja.
Sasa siku nyingine nitakupeleka Mwanza.
Kweli?
Ana sehemu yake kule Mwanza, Dodoma.
Kuna mtu wa Mwanza alinicheki, tutaenda.
Huyu si chizi ameonekana. Huyu chizi.